Ikiwa leo ni Januari 23 ya mwaka 2024, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Na kabla tujaanza kujifunza katika masomo haya, nikualike tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Nakushukuru kwa sababu ya upendo wako na rehema zako nyingi maishani mwetu. Nakushukuru kwa sababu ya mibaraka ya pekee ambayo umetukirimia wana wako na binti zako. Asubuhi ya leo tunapoenda kujifunza somo hili, kalifanye likawe chemchemi ya baraka maishani mwetu, nasi kupitia yale ambayo tunajifunza tukaiakisi tabia yako njema katika ulimwengu huu. Enda nasi tunapojifunza, tembea nasi hata baada ya kujifunza, ili zaidi sana tuishi ndani yako. Tunaomba tukitumaini utatenda hivyo na kuzidi katika jina lake Yesu Kristo. Amina. Somo la leo linasema tendo la mwisho la uumbaji. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha kwanza kabisa cha Biblia, yaani Mwanzo sura ya kwanza na ile aya 27. Neno la Mungu linasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Hapa inawekwa wazi asili ya jamii ya wanadamu, na rekodi ya Mungu imesemwa kwa uwazi sana kiasi kwamba hakuna nafasi ya kufanya mahitimisho yenye makosa. Baada ya dunia pamoja na wanyama wake wengi na mimea kuwapo, mwanadamu ambaye ni kazi ya hitimisho ya Muumba na ambaye dunia nzuri ilikuwa imewekwa kwa ajili yake, hatimaye aliumbwa. Mwanadamu alipotoka katika mkono wa Muumba wake, alikuwa mrefu wa kimo na mwenye ulinganifu mkamilifu. Uso wake ulikuwa wenye afya na rangi nyekundu na kung'aa kwa nuru ya uzima na furaha. Kimo cha Adamu kilikuwa kikubwa zaidi ya kile cha wanaume wanaoishi duniani sasa. Hawa alikuwa mfupi kidogo wa kimo, lakini umbo lake lilikuwa la kupendeza na lililojaa uzuri. Hakuna msingi wa dhana kwamba mwanadamu aliibuka kwa viwango vya maendeleo ya mabadiliko ya taratibu kutoka katika umbile dogo la maisha ya mnyama au mimea. Yeye ambaye aliweka ulimwengu wa nyota angani na kutia rangi kwa ustadi wa maua ya kondeni, aliyeijaza dunia na mbingu kwa maajabu ya uweza wake, alipokuja kuhitimisha kazi yake tukufu, kumweka mmoja katikati ili kusimama kama mtawala wa dunia nzuri, hakukosa kuumba kiumbe mwenye thamani ya mkono uliompa uhai. Nasaba ya jamii yetu kama ilivyotolewa kwa uongozi wa Mungu inapata asili ya chimbuko lake si kwenye msururu wa viini vinavyositawi, konokono na wanyama wa miguu minne, bali kwa muumbaji mkuu. Japokuwa ameumbwa kutoka mavumbini, Adamu alikuwa mwana wa Mungu. Baada ya malaika wa mbinguni, familia ya mwanadamu iliumbwa katika sura ya Mungu. Ni viumbe bora katika kazi yake ya uumbaji. Adamu alipotoka katika mikono ya muumbaji, alichukua katika asili yake ya kimwili, kiakili na kiroho mfano wa muumba wake. Lilikuwa kusudi lake kwamba kadiri mwanadamu aishivyo kwa muda mrefu, ndivyo angefunua sura hii kwa ukamilifu zaidi, na ndivyo ambavyo angeakisi utukufu wa muumba kwa ukamilifu zaidi. Mpendwa wa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, leo ilikuwa ni Januari 23 ya mwaka 2024. Somo la leo lilisema tendo la mwisho la uumbaji, na tendo hili si lingine bali ni uthibitisho kwamba mwanadamu, yaani mimi na wewe, tuliumbwa na Mungu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.